Ni vizuri niseme, Your Excellency, kwa sababu naona mara nyingi watu wakishangaa ni kwa nini tunaandamana na wewe. Hivi majuzi tumekuwa tukizungumza na wewe, na niseme hapa Othaya, katika hospitali hii ya Mwai Kibaki, tayari mheshimiwa amesahau kusema umetupatia hospitali tuongeze manyumba na vitanda 120 na ukatupa nusu bilioni ya kuendeleza hiyo hospitali. Nataka nikushukuru. Nikarudi nikaja nikakwambia mambo yangu yamekwama pale katika PGH. Hospitali yangu ilijengwa 1927, haina vitanda vya kutosha. Nataka nikushukuru, Your Excellency, kwa sababu wiki jana contractor mwenyewe alikuja Mchina na yuko kwa ground, ameanza kufanya kazi. Hospitali ya bilioni 1 itajengwa. Na tunataka kukushukuru sisi watu wa Nyeri kwa sababu umetusaidia pale. Tunapozungumza Rais, nimepitia Ruringu nikija. Ruringu inaendelea na tarehe 12 Disemba umeniahidi tutafanyia sherehe za Jamhuri pale. Nataka nikushukuru. Asante sana. Your Excellency, jambo la mwisho. Angalia mtu akitoka Nairobi anafika pale katika ile Marwa Roundabout Exchange. Nikakwambia Your Excellency, mambo yetu yakikwamia hapo Nyeri itakufa. Ukatoa amri barabara iendelee, itoke hapo ifike Nyeri Town, iende Muiga na iende kwa airport. Nataka nikushukuru wewe ambaye unashindwa kwa nini mimi ninatembea na rais, nimekujibu. Na hiyo ndiyo jibu langu. Na nitaendelea kutembea na rais kwa sababu anatenda. Tuko pamoja. Na basi ningetaka niwaombe wale watu wote ambao tuko kwa sasa, serikali iko kazini, inafanya kazi. Tulichagua serikali itufanyie nini? Kazi. Je, itafanyaje kazi kama sisi kazi yetu ni kuivuruga na kelele kila siku? Tuache wale wanataka kupinga serikali waendelee, lakini wananchi tuachie serikali nafasi itende kazi tuliyoipatia ambao ni faida kwetu. Nataka niwaulize, Rais William Samoei Ruto ametoka Uasin Gishu. Akienda Uasin Gishu atabeba hiyo hospitali yetu? Akienda atabeba hii ya Adwaito watu wetu? Haya, siendelei kutoka hapo. Na
Your Excellency, tunataka kukushukuru juu ya Othaya Hospital. Othaya Hospital tulikuomba MRI na vitu mingi sana na umetusaidia. Your Excellency, hapa Mount Kenya Region watoto wetu wameisha juu ya pombe. Sisi wamama hata kuzaa saa zingine inakuwa gumu juu vijana wamelewa na pombe sana. Si ni kweli wamama? Your Excellency, tunakuomba tupiganie maneno ya pombe. Juzi hapa Gatitu Nyeri tumezika vijana watatu. Mtu anakunywa tu pombe, analewa, anakuwa tu hajielewi. Kwa hivyo nataka utusaidie na administration. Wewe ukiongea watu watasikia. Sisi tunahitaji watoto wetu, tunahitaji vijana wetu na tunahitaji mabwana zetu. Si ni kweli wa mama?
We want to dignify our church. We want to do the right politics. Na tumesema ile siasa tunataka ni siasa ya maendeleo, ni siasa ya kazi. Tumesema siasa ya matusi hatutaki. Na ndiposa, Your Excellency, naomba nikushukuru sana. Every time you've come to this county, unawashanga umetuashia miradi. Mimi kazi yangu ya Excellency ni kufuatilia vile miradi inaendelea, and I want to report to you. Kama hivyo Mama County amesema, vijana wa hapa Nyeri wakiongozwa na vijana wa hapa Mahiga wameshikana na wanataka sasa tuwasaidie kuendeleza biashara zao. Nimekuambia vile vile, Your Excellency, vijana wa pale Kieni wameshikana, wakulima wa vitunguu wanataka tuwasaidie kuweza kutengeneza cooperative ya vitunguu ndiposa waendelee. Na.
Your Excellency, hapa Othaya tunafurahia maendeleo. Na juzi, mnakumbuka juzi nilisema wale watu wanakuja hapo kwa mitandao kusema Othaya haijafanyika kazi. Othaya tunaona maendeleo ile tumesaidiwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Hii hospitali yetu, Your Excellency, wakati tulisema mashini ikuje, mashini imekuja na watu wanatibiwa hapa sasa. Mwai Kibaki Hospital mashini imekuja. Your Excellency, Hii soko ile ulianza hapa, hiyo soko saa hii ni kuisha inaisha. The biggest market in Nyeri County inaisha hapa Othaya. Your Excellency, ile barabara zilikuwa na shida hapa Othaya. Matinga tinga ziko huko kwa barabara ikiendelea. Kutoka Othaya, kutoka Iriaini kwenda Mau Mau Road, kutoka Shika Dam kwenda huko Cairo. Hii barabara, Your Excellency, ile nilikwambia juzi, hii ya Kirangi kwenda Gatuturu, Kirangi kwenda Gatuturu. Hiyo barabara uliniambia itaanzwa na next week. Wiki ijayo contractor ameniambia atakuwa hapo vile ulimwambia. Your Excellency, tumefurahi sana. Your Excellency, nikianza kutangaza project ile umetusaidia hapa Othaya, nitatangaza mpaka jioni, sababu tuko na KMTC, tuko na maji ya irrigation, tuko na affordable housing, tuko na market ine, na Your Excellency zote zinaendelea. Tuko na miradi ya stima, tumesaidiwa na PS wa stima hapa. Miradi kila every ward tuko na last mile inaendelea. Your Excellency, tuko na dropping ya stima hapa na tulipima hii manyumba yote watu wa Othaya. Hii dropping ya stima na inaendelea, na tuliongea na PS wa stima atakuja kulaunch hiyo mradi, na hivi karibuni within 3 weeks atakuja kulaunch hiyo mradi, watu wa Othaya wapate mwangaza. Mimi nilisema nienda kutafuta maendeleo, na maendeleo ndiyo inakuja hapa kwetu, na sisi tunatafuta maendeleo. Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka maendeleo ama siasa? Tuendelee na maendeleo. Mnafurahia hii maendeleo tunapewa na rais wetu? Tuendelee namna hiyo.